Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Mapenzi nishushe, mapenzi shikamoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba waja'alnakum azwaja, ametuumba mbea mbili. Mbea mbili maana yake mke na mume, na baina yetu ametupa mahusiano. Ametupa mahusiano. Sasa basi, katika muktadha huu leo tutoe elimu fupi ya mahusiano. Mapenzi au mahusiano ni vitu vitatu au ni mafiga matatu. Figa la kwanza, mwenza sahihi. Figa la pili, mahusiano sahihi, na figa la tatu, wakati sahihi. Mapenzi ambayo wallahi yatastawi kwa 90% ni hivi vitu vitatu kukamilika. Haya yanaingia pande zote. Ukitaka kuingia katika mahusiano, unajua mahusiano yanaumiza sana. Mahusiano yanaathiri watoto ambao watoto hawajui hata kuita baba. Pale wazazi wanapoachana ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mahusiano ili yasimame, cha kwanza yanahitaji mwenza sahihi. Hakikisha huyu mume unayetaka kuingia naye ndani ya ndoa ni mtu sahihi kwako. Lakini pia hakikisha huyu mwanamke ninaoingia naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi. Cha pili, angalia mahusiano ni sahihi. Mwenza anaweza akawa sahihi, lakini mahusiano yasiwe sahihi, mkaanza kufanya uchafu kwanza wa kuziniana. Mmekuwa mna haraka, mmekuwa wote ni wajanja. Lakini pia inawezekana mwenza akawa sahihi, mahusiano yakawa sahihi, lakini wakati si sahihi. Hasa huu ujumbe unawafaa wanawake, mwenza awe sahihi kwako. Pili, mahusiano yawe sahihi. Tatu, wakati uwe sahihi. Anaweza akawa mtu sahihi, mahusiano ni sahihi, lakini wakati si sahihi, bado anajitafuta, bado hana kazi, hawezi kukutunza. Jibu lake utamtunza wewe, na suna ya maisha haiko hivi. Hivi vitu vitatu vizingatiwe. Sasa nitajuaje kwamba ni mwenza sahihi? Cha kwanza, usiolewe na mtu unayemfahamu tu, olewa na mtu unayemjua. Hakikisha unayemuoa unamjua. Kumfahamu ni hii tu, mmekutana sehemu, mmeonana sehemu, lakini kumjua mtu, cha kwanza kabisa, jua mahusiano yake kabla yako. Kabla hajawa na wewe, ashawahi kushiriki mahusiano na ashawahi kuachana na mke wake, na chanzo cha kuachana mkorofi alikuwa nani? Inawezekana kazi yake kupiga tu wanawake au kuwaacha au kuwapiga matukio au ni muashirati. Kwa hiyo lazima ili ufuatilie na mahusiano hayo aloanza kabla yako yalikuwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa. Inawezekana alikuwa muashirati tu, na kama ni muashirati akupata watoto wa nje ya ndoa, hili ni jambo ambalo yatakiwa ulifuatilie, ulijue kwa kina. Lakini jambo la pili au jambo la tatu, usiolewe na mtu ambaye hana kazi, anategemea baba na mama, kula kulala ni nyumbani. Huu ni mzigo. Sunna ya maisha, lazima mwanaume awe na kazi, anaweza kumlisha mkewe. Kwa hiyo pia jambo la tatu, ukitaka kuingia ndani ya mahusiano, hakikisha mume ana uwezo wa kukuhudumia. Hatusemi ujue kazi yake, ujue kiwango chake cha mshahara, lakini ile kikawaida anaweza kuhendo majukumu yake, anamhudumia dada yake, anamhudumia mama yake, anajishughulisha. Lakini mwanaume ambaye hafanyi kazi na wala hataki kazi, hata kama anahitaji kuoa, hili ni tatizo kubwa sana. Kuoa sio hisia tu, wengi wanatamani, lakini shida kuliendea lile tendo, hana chumba, hana kazi. Msiwe na yale mawazo tukioana tu tutafungukiwa. Atafute kwanza kazi insha Allah, ajipange, awe na kwake, alafu baada ya hapo aoe. Lakini jambo la nne, hakikisha anayekuoa awe na hofu ya Allah. Muulize anasali wapi. Akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, cha kwanza kabisa hatozini, si kukuogopa wewe, atamwogopa Mola wake. Kwa hiyo akiwa na hofu ya Mungu kweli kweli hatokusaliti. Lakini pia akiwa na hofu ya Mungu kweli kweli hatokunyima mahitaji yako, si kukuogopa wewe wala si kusema kwako, mbele yake kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiwa na hofu ya Mungu atalea watoto wake kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Lakini jambo la nne, usiolewe na mtu ila uhakikishe amekupenda. Kama hajakupenda, amekutamani tu, atakuchukia zaidi baadaye. Hakikisha uloingia naye katika mahusiano ni mtu ambaye kiukweli anakupenda, na mtu anayependa utamjua tu, ule upendo wake haujifichi. Lakini jambo la sita, epuka kuolewa na mtu ambaye wa kuunganishiwa unganishiwa. Wengi wanasikitika, niliunganishiwa, nilitafutiwa. Mtu anatafutiwa wala hana hata haja ya mke, tena ana vituko wala hamvijui. Baadaye likikushinda, yule mtafutaji asema mimi sikujua, aliniambia ataka mke, nikaona nilete riski. Usiambiwe tu sehemu fulani bwana kuna mashehe wataka kuoa pale, ukienda tu utapata riski. Na usichoke kuwa na subira. La mwisho, mchunguze mpenzi wako ipasavyo kwa 100%. Hata kama mshapokea mahari, lakini kama ndoa haijakaa sawa, bado tabia zake haziko sawa, afadhali muvunje uchumba kuliko kuja kulea changamoto katika ndoa. La mwisho kabisa, fanya istikhara. La mwisho kabisa, fanya istikhara, mshauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukajitahidi yote haya na ukafanya istikhara na yakawa mazuri, lakini baadaye mkaachana. Saa nyingine pia ni kadari ya Allah, na turidhie kupitia kadari ya Allah. Kauli mbiu yangu ya mwisho, mapenzi ni maisha. Ukiyakosea kidogo mapenzi, umekosea maisha yako, na hakuna anayetaka kuharibu maisha yake. Tukikufungia kwenye chumba na chizi tukampa silaha, utapiga kelele kwa sababu tunacheza na maisha yako, kwamba mnaniweka na mtu hatari, haupo tayari wala jicho hutolifumba. Kwa hiyo pia kumkabidhi mtu moyo wako mtu ambaye hajali, jambazi, ni hatari zaidi. Bali mwenye kusema anasema ajali si kugongwa na gari, bali hata kukosea kuolewa au kuoa ni sehemu ya ajali kubwa sana. Mwenyezi Mungu ahifadhi mahusiano yetu. Wabillahi taufiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.